Na tuangazie masuala ya elimu sasa, mtazamaji. Chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU kimetoa notisi ya siku 7 ya mgomo kikilalamikia kutotekelezwa kwa makubaliano ya pamoja, yaani CBA. Katibu mkuu wa UASU Constantine Wasonga anasema serikali imeshindwa kutimiza makubaliano hayo ambapo madeni yamefikia shilingi bilioni 3.27. Wasonga anaongeza kwamba mgomo utaanza Jumatano Septemba 17 na kuendelea hadi serikali itakapotekeleza matakwa yao kikamilifu. UASU pia inashinikiza mazungumzo mapya ya CBA ya mwaka wa kifedha 2025-2026 ikidai kwamba sekta nyingine tayari zimefaidika. Anajiri siku moja baada ya wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi kusitisha mgomo wao.
Today, we are issuing a 7-day strike notice beginning today over failure by the government to implement 2021-2025 Phase 2 CBRS for the financial year 2025-2026, totaling to 2.73 billion. The second reason why our members will go out next week is failure by IPCCF and government to negotiate, conclude, register, and implement the 2025-2029 CBA as per the law established under the recognition agreement that we executed on 28th October 2019 with the Interpublic University Council Consultative Forum. The third reason why we are going on strike is failure by IPCC, by the government, to implement the 2017-2021 CBA as per the Employment and Labor Relations Court judgment in Nairobi in ELRC CBA number 1 of 2020, CBA number 2 of 2020, and CBA number 3 of 2020.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo taniruhusu nipate kopo la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.